Yes. Kwa mara nyingine tena nikukaribisha kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Super Diego langu jina Nixon Bon. Leo kwenye meza ya machampioni tukiwa tunayapitia yale yanayohusu michezo. Basi kwa kuanza kabisa tuanze na gazeti mama kwa upande wa michezo na burudani ambalo lina picha kubwa inayomuonyesha MVP wa misimu kadhaa nyuma wa ligi kuu soka Tanzania bara, namzungumzia Clatous Chota Chama, alikadhalika na mchezaji ama mfungaji bora wa kikosi cha wananchi kwa msimu uliomalizika Fiston Kalala Mayele, huku kichwa kikiwa kinasomeka Simba Yanga anga kwa anga, huku wakiwa wanaonyesha ramani za Afrika na ruti ambazo Simba pamoja na Yanga watazifanya kunako michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika, alikadhalika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Nabi Mgunda waungana da. Ni nini hicho ambacho kinawaunganisha? Basi kupitia gazeti la Mwanaspoti aweza kufahamu. Mwamba arejea Simba, alikadhalika Singida ya sajili winga Azam FC, Arsenal yafanya ubabe Dubai. Ni kuhusiana nini? Basi hapa habari nyingine zikiwa zinaonyesha shilingi bilioni 1.3 kiwango cha fedha ambazo Simba imejihakikishia kwa hatua hii ya makundi ya ligi ya mabingwa ya Afrika, huku shilingi milioni 642 ikiwa ni kiwango cha fedha ambacho Yanga imejihakikishia kwa hatua hii ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba kuvuna bilioni 1.3, Yanga akivuna milioni 642. Na hii ni kufuatia zile hatua ambazo wamepiga kufikia hatua ya makundi msimu huu michuano ya kimataifa barani Afrika. Gazeti la Spoti Raha leo hii likiwa na picha kubwa inayoonyesha kocha Nasreddine Nabi raia wa Tunisia, kichwa kikisomeka Yanga hawaongopi, yatenga bilioni 1 kombe la shirikisho, wachezaji, matawi, mashabiki wahusishwa. Beki azuiwa kujiunga Simba. Habari nyingine inayohusu wekundu wa Msimbazi. Figo amkingia kifua Cristiano Ronaldo kufanya usajili wa wageni tu. Taarifa ikiwa inayohusu Young Africans kwamba dirisha hili dogo basi wataenda kufanya usajili wa vyuma vya kigeni pekee. Simba mmemsikia Aden Rage analipi? Basi tutaweza kufahamu kupitia Spoti Raha. Mkude aondolewa Simba, Mtibwa Sugar kusajili beki na striker. Yes, Mkude taarifa yake hapa inasomeka kwamba ameondolewa ndani ya Simba. Ni kipi ambacho kimemfanya kuondolewa? Basi kupitia Spoti Raha tutaweza kufahamu ni kipi haswa ambacho nungunungu huyu moja kati ya viungo mahiri raia wa Tanzania ambao wanakiwasha kunako timu hizi kubwa za Kariakoo. Kupitia gazeti la Spoti Extra leo hii, Aucho aitega Yanga, Simba Sports Club wapewa winga wa Ubelgiji, meneja wake afungukia dili lilivyo. Aucho ikumbuke tu kwamba anahusishwa kuweza kumwaga wino kuongeza mkataba wake ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Hivyo na habari hii ambayo inanogeshwa hapa kwamba Aucho aitega Yanga yaweza kuwa inahusiana na hilo, lakini kufahamu zaidi ni kupitia gazeti la Spoti Extra. Saido aaga rasmi Geita, kiwa Saido anahusishwa kutua kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi. Saidi Ntibazonkiza akiwa anahusishwa kutoka Geita Gold kwenda kutimkia kikosi cha Simba Sports Club. Itakuwaje? Basi kupitia Sport Extra tutafahamu ameaga vipi na anaelekea wapi, tutaweza kufahamu humo. Jembe jipya laipa masharti Simba, ni yapi hayo? Tutaweza kufahamu humo. Yanga Sports Club yaitisha TP Mazembe, ni kuhusiana nini TP Mazembe kuingia uoga namna hiyo baada ya kutishika na wananchi, basi tutaweza kufahamu. Huku gazeti la Soka leo hii likiwa ina nakshi habari zinazowahusu wekundu wa Msimbazi, kichwa kilikuwa kinasema kumekucha, Manzoki wa kwanza kutua Simba, nyota wa Ghana Saido Mkongomani nao ndani. Miquissone awarudisha Simba mezani, panga la tembea Msimbazi, nyota 10 wafyekwa. Mo Dewji ngangari aongeza fedha za usajili, aweka malengo mazito. Taarifa kuhusiana na rais wa heshima wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, Bwana Mohamed Dewji, ikiwa inamuhusisha hivyo kuweza kuongeza fedha za usajili, alikadhalika kuweka malengo mazito, na taarifa hii ikiwa inanakishiwa na gazeti la Soka. Lakini kufahamu zaidi kuhusiana na undani wa taarifa hii basi kupitia magazeti ya leo hii ikiwa ni Alhamisi adhimu kabisa ya mwezi huu wa 12, basi utaweza kufahamu yale ambayo yanahusu michezo kupitia kurasa za magazeti ambazo zimeletwa uzuri, matangazo yakisimamiwa uzuri na mwanadada Jackie Kivoice, alikadhalika Super Diego, nikiwa na kuletea habari hizi ambazo zimeandikwa na wahariri, zimehaririwa na waandishi mahiri kabisa ndani ya Tanzania, wakikuletea habari zinazohusu michezo ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka. Super Diego, kwa wakati mwingine tena, shukrani sana.